Mashabiki wa Harmonize wanazidi kumtetea kupitia peji ya Miriam Odemba kutokana na kile ambacho anakidai Miriam Odemba. Unajua, tangia jana kumekuwa na story kwamba Miriam Odemba yeye analalamika kwamba Harmonize anachangia kuachanisha mapenzi lao yeye na IBRAAH, na penzi hilo tulifahamu kupitia peji yake pia kwamba Miriam Odemba yeye alitangaza kwamba yuko kwenye mahusiano na kijana kutoka Konde Gang IBRAAH ambaye ni msanii wa Harmonize. Sasa kuna vitu vingi ambavyo alikuwa ameelezea na nini kwamba penzi lao liko moto na nini wanapendana, na kuna baadhi ya videos aliweza kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na mashabiki wakaamini kile ambacho alikizungumza Miriam Odemba. Na of course tuliona picha pia ya pamoja, nitakuwekea hapo kwenye video uione, ambayo yupo Harmonize pamoja na Miriam Odemba, na hii ilithibitisha kwamba wawili hao kati ya IBRAAH na Miriam Odemba watakuwa ni wapenzi, kwa sababu hadi bosi wa IBRAAH yuko karibu na Miriam Odemba. Maana yake ni kwamba Miriam Odemba hawezi kuzungumza kitu ambacho hakipo, na watu wengi wakaamini hivyo. Lakini kuanzia jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Miriam Odemba bwana alizungumza maneno ambayo kila mtu alikuwa akishangazwa, kwa sababu ni siku chache tu ametoka kusema kwamba yuko kwenye mahusiano na IBRAAH, lakini leo tunaona anazungumza maneno kutoka moyoni, maneno yenye kubeba hisia kali za kuumizwa na jambo hilo ambalo alikuwa akilizungumzia. Sasa Miriam Odemba yeye alidai kwamba Harmonize anamtenganisha IBRAAH na Miriam Odemba kwa sababu ya kwamba wao ni wapenzi, lakini inavyoonekana ni kwamba Harmonize amekaa na IBRAAH aachane naye Miriam Odemba. Sasa ndio kitu ambacho alikuwa anajaribu kukielezea Miriam Odemba, lakini alielezea vitu vingi sana kwamba Harmonize yeye atake IBRAAH afanikiwe pamoja na wasanii wake wengine waweze kufanikiwa. Sasa sijajua nini ambacho kipo kati ya IBRAAH na bosi wake, kwamba nini ambacho alizungumza, lakini pia nini ambacho kipo kati ya Miriam Odemba na uongozi mzima wa Konde Gang, kwa sababu madai ya Miriam Odemba yeye anadai kwamba Konde Gang wao ndo wameweza kusababisha kuweza kuvunja penzi lake yeye na IBRAAH. Sasa amemtaja sana Harmonize kwamba ndio chanzo cha yeye kuachanishwa na IBRAAH. Sasa baada ya hii posti kuelezea vitu vingi sana, lakini mashabiki wa Harmonize wamejaribu kumtetea Harmonize, na sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba ukienda kwenye page ya Instagram ya Miriam Odemba, kila posti ambayo ameweza kuiposti baada ya kumzungumzia vibaya Harmonize amejikuta kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu mashabiki wa Harmonize wamekuwa karibu sana peji yake wakiwa wanarusha maneno mabaya, lakini pia matusi na kumweka kikangoni Miriam Odemba. So comment nyingi, asilimia 90 ya posti za Miriam Odemba kwa sasa ni mashabiki wa Harmonize wanajaribu kumtetea Harmonize kwa kile ambacho anazungumza Miriam Odemba kumponda Harmonize. Mashabiki wa Harmonize wameenda kumtetea msanii wao kwamba sio hivyo ambavyo Miriam Odemba amemzungumzia Harmonize vibaya. So hizo ndio story ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwamba hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa upande wako wewe umekionaje? Of course mimi ni kazi yangu moja tu kukuletea story ambazo zote zina trend kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo ni moja ya story ambayo inazidi ku trend. Cha kufanya ni kusubscribe kama bado, lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, natumia jina moja tu ambalo ni Shingo TV, itakuwa poa sana.